Wastani wa usawa wa maji katika ziwa Victoria umeongezeka kutoka 1134.00 wastani wa kina kutoka usawa wa bahari kwa mwaka 2023 kufikia usawa wa maji 1134.86 kwa vipimo vya Aprili 24 mwaka 2024. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya Bonde la Ziwa Victoria jijini Mwanza Alhamisi Aprili 25 mwaka 2024, Mkuu wa Kitengo cha Mawasiliano na Uhusiano kwa Umma Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria Gerald Itimbula amesema huo ni usawa mkubwa zaidi kufikiwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50 sasa.
Kwa hiyo kupitia vituo vyetu takriban vituo 70 vya ufuatiliaji wa mwenendo wa maji tumeweza kuona takwimu zinaonyesha kuna ongezeko kubwa sana la maji katika vyanzo vyetu, lakini pia kuna ongezeko la mvua katika vyanzo vyetu vyote. Katika dakio la Kagera ambako kuna mito kama Ruvuvu, mto Ngono na mto Kagera, takwimu zinaonyesha mtiririko wa maji umeongezeka ukilinganisha na katika kipindi kilichopita muda kama huu, yani miaka iliyopita kuanzia mwaka jana kurudi nyuma katika miezi hii, mwezi Januari mpaka mwezi Machi. Vivyo hivyo kwenye dakio la Mara ambalo lina mito kama Mara, Mori na mto Mbarageti. Lakini katika vipimo vyetu pia vya mabwawa vilivyo katika mabwawa kama bwawa la Manchira, bwawa lililoko Mugumu Serengeti, lakini pia bwawa la New Solar lililoko Maswa, vipimo vimeonyesha kwamba hali ya maji, yani hali ya kiasi cha maji katika mabwawa kimeongezeka kulinganisha na kipindi kilichopita muda katika majira kama haya. Lakini pia katika vituo vyetu vya kupima evaporation, uvukizi, ile hali ya kuevaporate imeonekana ina kiwango cha chini zaidi kulinganisha na miaka iliyopita, kwamba ile evaporation rate ya kipindi hiki ni ndogo sana. Kwa ujumla kuna mambo manne ambayo yanaakisi ongezeko la maji katika maeneo yetu haya ya Ziwa Victoria. Jambo la kwanza ni wastani wa juu wa mvua ambao unaonekana mvua zimekuwa nyingi kupitia vipimo vyetu. Jambo la pili ni ongezeko la mtiririko wa maji katika mito. Jambo la tatu ni ongezeko la usawa wa maji katika ziwa na mabwawa, na jambo la mwisho ni kupungua kwa uvukizi katika eneo letu la Ziwa Victoria.
Amesema hata mwenendo wa mtiririko wa maji katika mito mikubwa ndani ya bonde la Ziwa Victoria pia umeongezeka.
Katika vituo vyetu vya kupima hali ya mvua, takwimu zimeonyesha wastani wa mvua kwa kipindi chote hiki cha kuanzia Januari mpaka Machi ni milimita 124.2 katika kipindi cha miezi mitatu, ambapo wastani wa muda mrefu umekuwa ni milimita 103.03. Kwa hiyo kuna tofauti hapo ya takribani milimita 20 ya mvua kuongezeka. Sasa katika mwezi Januari peke yake wastani wa mvua katika eneo letu hili imeonekana ni kiasi cha milimita 141.1 ambao ni mkubwa kulinganisha na mwaka jana, au amini wastani wa muda mrefu ambao mara nyingi katika kipindi cha Januari mvua huwa zinakuwa na wastani wa milimita 90.3, lakini kipindi hiki tumepata 141.1. Mwezi Februari wastani wa mvua kwa kipindi hiki ni milimita 114.6, lakini wastani wa muda mrefu huwa ni milimita 83.4. Unaweza ukaiona tofauti. Mwezi Machi pia yenyewe kidogo imeonekana kuwa chini, kwamba kipindi hiki tumepata milimita 116.9 ukilinganisha na wastani wa muda mrefu ambao ni milimita 135.4. Mwenendo wa mtiririko wa maji katika mito. Mtiririko wa maji katika mito pia umeongezeka. Ukiangalia katika vituo vyetu vya mto Kagera, wastani wa mtiririko wa maji umeongezeka wastani kutoka 198.2 mita za ujazo kwa sekunde. Mita za ujazo kwa sekunde, hicho ndio kipimo ambacho tunatumia kupima mtiririko wa maji kwenye mito, ambalo huu ulikuwa ni wastani wa mwaka jana, mwaka 2023. Ilikuwa ni kati ya Januari mpaka Machi, wastani ulikuwa 198.28, lakini mwaka huu umeongezeka mpaka 325.19 mita za ujazo kwa sekunde kwa mwaka huu, kutoka 198 mpaka 325. Na wastani wa muda mrefu wa miaka takriban 10 iliyopita wastani wake ni 202.65 mita za ujazo kwa sekunde katika mto Kagera. Lakini katika mto Ngono na yenyewe mita za ujazo 25.3 kwa sekunde kwa mwaka jana, lakini mwaka huu ni 61.7.
Lakini wastani wa muda mrefu pia ni 10.76. Mto Ruvuvu ambao wastani mwaka jana ulikuwa 120.6 na kwa sasa mwaka huu ni 201.4. Katika mto Mori wastani ulikuwa mita 3.81 kwa sekunde kwa mwaka jana, mwaka huu ni 20.4 mita za ujazo kwa sekunde. Katika mto Mbalageti kwa kipindi hiki mara nyingi wastani waga ni 0.15 mita za ujazo kwa sekunde kwa mwaka jana, lakini mwaka huu ni 2.92. Lakini katika mto Mara pia wastani kwa mwezi mwaka jana miezi kama hii huwa ni 12.62 mita za ujazo, lakini kwa mwaka huu imekuwa 139.95 kwa sekunde. Unaweza kuona hizi tofauti za maji kwa takwimu, kwa namba na magepu yaliyopo kwamba kiwango cha mvua amini cha maji katika mito imekuwa ni kikubwa.
Kuhusu uvukizi, Itimbula amesema.
Kuna kiasi cha uvukizi, evaporation rate. Katika kipindi cha Januari hadi Machi, vituo vyetu vya ufuatiliaji wa hali ya maji vimeonyesha kupungua kwa uvukizi, yani evaporation rate, ambapo vimeonyesha hali ya uvukizi kati ya wastani wa 95 mm kwa mwezi. Uvukizi mdogo zaidi umerekodiwa Januari, lakini mkubwa umerekodiwa Machi. Uvukizi umepungua kwa takribani asilimia 36 ukilinganisha kati ya mwaka 2010 mpaka 23 na wastani wa mwaka huu. Kati ya mwaka 2010 mpaka 23 uvukizi ulikuwa ni milimita 167.1, lakini mwaka huu imeonekana ni 72.4 ndio ambao uvukizi unaonekana kwa kipande hicho. Kwa hiyo ile rate ya maji kukua evaporated na yenyewe imepungua kwa takriban asilimia 36.
Hata hivyo, amewataka wanaoishi karibu na vyanzo vya maji, wanaofanya shughuli zao katika mialo na kando kando ya vyanzo vya maji na wenye miundombinu kwenye maeneo hayo kuchukua tahadhari juu ya ongezeko hilo.
Haya mambo manne ambayo nimeyasema hapa yanaonyesha dhahiri kwamba kuna ongezeko kubwa la maji katika eneo letu. Maji ya mito yameongezeka, mvua zimeongezeka, usawa wa maji katika ziwa umeongezeka. Pia ile hali ya maji kuvukizwa imepungua, kwa maana yake eneo linaonekana bado lina maji mengi. Kwa hiyo bodi imependa kutoa taarifa hii, lakini pia kutoa rai kwa watumiaji wote wa maji na vyanzo na wanaoishi karibu na vyanzo, wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo, katika mialo, kando kando ya vyanzo, lakini pia wenye miundombinu katika vyanzo hivi vya maji kuweza kuchukua tahadhari stahiki juu ya ongezeko la maji, pengine lisije likaleta madhara au madhara makubwa zaidi katika shughuli zao, katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia tuzingatie utabiri unaonyesha mvua zinaendelea kunyesha na zinaweza zikawa kubwa kuliko hizi ambazo zimeisha kuisha nyesha zaidi. Na napenda tu kukumbusha kwamba kwa asilimia kubwa ziwa letu linategemea maji ya mvua. Asilimia takriban 80 ya maji yaliyomo ziwani yanaletwa na mvua, na ndio maana mara kadhaa pale ambapo panakuwa pana mvua nyingi ziwa linaongezeka pia kiasi cha maji katika eneo hilo.
Mmiliki wa boti katika jiwe la Bismarck lililopo Kamanga jijini Mwanza, Revocatus Mathias, na mmiliki wa bustani katika jiwe hilo Christopher Mangani wameshangazwa na ongezeko la maji huku wakidai sio la kawaida.
Swala hili naongelea swala la kuongezeka kwa maji. Maji yameongezeka sana. Hata unapoona, nadhani ukienda upande wa kule utakuta maji yameongezeka mpaka anakula barabara. Kwa hiyo ongezeko la maji si la kawaida, maji yameongezeka sana.
Yanawaathiri vipi sasa?
Kuasili kama unavyoona, mfano kama garden ya hapa Kamanga, garden ilikuwa mbali, ilikuwa nje ya hii, ilikuwa mbele ya hilo jiwe, lakini kwa sasa hivi maji yametafuna mpaka jiwe liko ndani, maji yameshafika barabarani. Hapa watu, kuna vijana walikuwa wamejiajiri, lakini kwa sasa maji yameasili sana maji, kwa maana hakuna tena mtu mwingine anayekuja kupumzika katika eneo hili. Garden imeshauliwa na maji, maji yameingilia mpaka garden. Sasa hivi sio garden, tunaweza kuongelea sasa hivi ni majaruba, mtu anaweza akalima mpunga eneo hili yani.
Mamlaka zinazohusika na masuala ya mazingira kwa sasa na zishauri ziweze kutoa elimu hasa kwa watumiaji wa mazingira haya, wasiweze sana Kuingia ziwani, kwa sababu saa hizi kwa kiasi fulani kina kinaongezeka, kwa sababu maji yanapokuwa yanaongezeka pia kina kinaongezeka. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba kwa wale wote watumiaji wa mazingira haya, watoto, wazazi wanapokuja maeneo ya garden waweze kuangalia watoto wao pia. Serikali inatakiwa sasa iweze kutafuta njia mbadala ya kuweza kuhifadhi hii garden, na vile vile pia unaposema kwamba kwenye mambo ya kuhifadhi mazingira pia hapa serikali yetu inatakiwa iweke mikakati mahususi ambayo itasaidia pengine kwa watu ambao tunaisha mazingira tusiweze kuathirika zaidi.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.